Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Bwana, what's good, what's trending, what's popping? Unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na utakuwa imekaa kizazi sana kama ukifanya kwenye follow mimi hapa katika kurasa hizo hapo za mitandao ya kijamii. Bana, kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. You already know, hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, hicho ndio kitu ambacho. By the way, leo tuliweza kumuona Ommy Dimpomz katika mitaa ile pale ya Mlimani City mara baada ya kula shavu la kuwa brand ambassador wa GSM Mall, yani Splash na product na issue kama zile pale, na akiwakilisha nguo na bidhaa zote ambazo ziko ndani ya eneo lile pale Mlimani City katika duka lile pale la GSM Mall, yani Splash na issue kama zile pale. Bana, Ommy Dimpomz aliweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchakato mzima na issue nzima ambapo paka ameweza kuwa brand ambassador na issue kama vile pale, na aliweza kuuliza maswali mengi sana. Na pia kuachilia mbali hiyo hapo, Ommy Dimpomz aliweza kugawa shopping, yani zile voucher za kununulia vitu za vya pale pale Mlimani City, na maanisha katika maduka yale yale ya GSM Mall ya laki laki kwa watu 10. Of course ni kama milioni 1 kama sijakosea, laki mara 10. Of course hizo ni voucher ambazo ameweza kugawa kwa mashabiki zake, ambazo zimeweza kwenda kwa watu watano ambao ni mashabiki na watu watano ambao ni wale watu kama sisi ambao ni waandishi wa habari wanaodili na mambo ya online. Of course Ommy Dimpomz aliweza kuuliza swali kuhusiana na mtoto wake ambapo yuko nje na issue kama zile pale, na aliweza kuzungumza, lakini hakuzungumza kiundani sana, na aliweza kuzungumza. Of course kuna video utaiona mwishoni mwishoni, usite kudropisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha kinoma na makuni. Follow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Bila shaka unaweza kumsikiliza, yani unaweza kumsikiliza Ommy Dimpomz katika video hii hapo inayofuata, kisha na mimi utanifahamisha chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini mimi nikuache na swali moja tu, ni kwamba vipi hapo ameweza kumpiga chini ama kumkalisha yule mtu ambaye alikuwa anashindanishwa naye kila siku, namaanisha DiamondPlutnumz, ama ni vipi? Kwa sababu tunafahamu Diamond naye wiki kadhaa zilizopita alikuwa pale GSM Mall, na tunafahamu kwamba alikuwa anatoa zawadi na kama zile pale, na yeye kama design fulani alikula mkataba na kama zile pale. Je, Ommy Dimpomz ndo kampiga chini DiamondPlutnumz ama GSM Mall wameamua kuwatumia wasanii wote wawili? Bana, mimi sina cha kusema zaidi, sikiliza video Ommy Dimpomz akiwa anaongea. Mimi hadi wakati mwingine tena, nawapenda kinoma noma. Mia mauchio. Let's get down yo. Bye.
Sana na ya kifani kwa kuja kumtambulisha msanii ambaye kila mmoja anajua kuwa ni yeye atakuwa balozi mahususi kabisa kupitia chapa yetu au brand yetu ya Splash, na tumefanya hivyo kwa sababu tunajua huyu ni mwanamuziki mzuri ambaye hana skendo, na vile vile ni mwanamuziki ambaye anapeperusha bendera ya taifa kuanzia hapa ndani mpaka vile vile kimataifa, na ndio maana tumeamua sasa Na sasa napenda kuchukua fursa hii kumkaribisha.
Ndo anaonekana anatangaza tangazo hapa Tanzania, wakati wa Tanzania wako wasanii wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni opportunity nzuri na imani makampuni mengine pia yataiga mfano.
Lakini tunachoweza kuwa Omi zingine itakuwa la bei sana kwa kuchukulia wewe kama msanii vile star, huwa wanahisi labda mastar wanavaa nguo expensive. Sio kweli. Kupendeza ni choice yako, umeelewa? Kupendeza ni choice yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukija hata hapa unaweza ukachagua kitu cha bei rahisi lakini kikakupendeza. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe jicho lako
Hebu athibitishie ulishanunua shati gani la bei rahisi hapa?
lile pale.
Shilingi ngapi?
Kama hivi umesafiri, unaweza kweli ukachukua ukaingia tu duka lingine labda ukanunua na nini. Nachosemea sasa hivi ni zile bidhaa za Splash ambazo quality yake na ubora wake unafanana na hizo brandi zingine unazosema ulizozitaja, ambazo brandi kubwa ambazo mtu yuko radhi akanunue brandi fake.